E bana, hii ni moja kati ya burudani ambayo ilitolewa pale katika moja kati ya klabu hapo Dar es Salaam. Chino Kid pamoja na Mbosso wakiwepo katika bonge moja la vibe, ikiwakutanisha wao wote kwa pamoja pamoja na Juma Jux. Hii ikiwa ni moja kati ya ngoma Bongo Money ambayo basi ni remix ambayo imetoka rasmi pamoja na Mbosso, huku akiwepo ni moja kati ya mtu aliyeenda kuifanyia maajabu sana ngoma hiyo. Jux ni moja kati ya mtu aliyokuwepo katika party hiyo. Diamond Platnumz ni moja kati ya mtu aliyokuwa katika party hiyo ambayo ilikuwa listening party ya kwake ngoma za Zuchu, huku akiwepo Lava Lava, D Voice, Wasafi nzima kiujumla na pamoja na mameneja wao pale Wasafi, lakini pia hata wale wataalamu wa content walikuwepo katika eneo hili. Nikupe tu siri moja, moja kati ya ngoma ambayo ilipigwa na watu wengi walikuwa na vibe, basi ni ngoma hii ya kwake Chino, Bongo Money Remix. Basi katika ngoma hii alifanya bonge moja la ngoma na hii pia ilikuwa bonge moja la show. Fid Q pia amejaribu kuligusia kwamba mwaka 2024 Chino Kid ameweza kupata mafanikio makubwa sana kiasi cha kwamba hata wasanii wengine itakuwa wanamuonea wivu kwa sababu alivyotoboa, basi kutoboa kwake kumempa mwanga ambao ni mkubwa sana. Yani kwa mwaka 2024 kutoboa kwake kumekuwa ni kwa spidi ambayo hata wasanii wengine wanatamani kujua, je, imekuwa kuwaje mbona Chino anatoboa kirahisi hivi? Je, imekuwa kuwaje mbona Chino anatoboa miraba mikubwa hivi? Basi mimi nataka kukwambia kwamba ni muda wa Mungu na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Dondosha comment yako hapo chini tuweze kujua, je, ni kweli kwamba Chino Kid kwa mwaka 2024 ametoboa kisasa au la? Bye bye for now.